Utarudi hapa nitakuuliza swali, uniambie umejifunza nini kwenye hilo banda. Kila swali moja 10,000. Haya, naomba tuingie tutembee kwenye mabanda sasa. Twende mjomba Mende. Amshi.
Aye.
Zunguka, zunguka kwenye mabanda, zunguka kwenye mabanda, zunguka.
Awe. Areka makuru. Ah.
Naomba wawezeshaji kwenye mabanda au wateja wangu wanaokuja muwaeleze kwa ufupi sana nini tunafanya na nini wanatakiwa kujua hapa, alafu watarudi hapa niwapatie zawadi yao. Hapa nafikiri nitatoa shilingi 500,000 tu, alafu nitatoka nitarudi tena. Naomba tupite kwenye mabanda. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia. Pita kwenye mabanda huko. Twende kazi.
Nimelala chumbani, ukukapita kwenye dirisha. Kanikadanganya, nimekupa asubuhi wewe umevime. Wewe umu, nani kakutuma kwa Mungu? Wewe umu, ni munafiki wewe umu. Wewe umu, nani kakutuma kwa Mungu? Ale wewe.
Wa matunda ukawe chakula chake, uende ukawe kivuli chake. Mti huu leo umetukosea nini? Hatutaki tena kivuli, hatutaki tena maji, tunataka ukame, tunataka majangwa. Nenda katizame katika bahari yetu, katika maji yetu, uone samaki wanavyolia. Nenda katizame uone wanyama wanavyokosa chakula. Nenda katizame uone wanyama wanavyokosa kivuli, kwa sababu tumeshindwa kupanda na kuhifadhi mazingira yetu. Mr. Tree Rwemeja yuko hapa, katibu mkuu. Mr. Tree, mkurugenzi wa TanTrade yuko hapa. Mr. Tree, Puma Energy wako hapa. Mr. Tree, NEMC wako hapa. Wako hapa kwa ajili ya kukutunza, kwa ajili ya kukuhifadhi Mr. Tree. Wametengeneza siku maalumu kwa ajili yako Mr. Tree. Wamekuongezea marafiki wapya leo Mr. Tree. Wamepanda mti mwingine kwa ajili yako, usibaki peke yako. Wanataka warudishe uoto wa asili Mr. Tree. Hautaangamia. Maonyesho makubwa kama haya ya kimataifa yametengwa siku maalum na TanTrade, yametengewa siku maalum na NEMC, yametengewa siku maalum na Puma Energy kwa ajili ya kukutunza na kukuhifadhi Mr. Tree. Hautaangamia. Ewe Mtanzania, ewe mama yangu, ewe uliye katika kona ya nchi hii, nendeni mkamuhifadhi Mr. Tree. Nendeni mkamtunze Mr. Tree. Msiende kumwangamiza Mr. Tree. Leo tunaambiwa plastiki ni fursa. Plastiki ni fursa ukifanya urejezeaji.
Mmoja wetu aende akasherehekee siku yake ya kuzaliwa kwa kupanda mti kama alivyofanya katibu mkuu leo.